Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim na karibu kwa darasa letu la leo. Sawa? Karibu kwa darasa letu la leo. Leo tutajifunza kuhusu matumizi ya ngapi na wapi. Sawa? Ngapi na wapi. Ngapi implies how many or which position, and we'll come to learn about it in this lesson. And then here, wapi, it implies where, where. So we will start with this ngapi, and as you see here, it agrees with noun classes. In the Mua class, the animate noun class, here we just have to add WA and it become wangapi. Wangapi, sawa? Let's have a look at the examples. Moja, watu wangapi wataingia? Watu wangapi wataingia? How many people will enter? Watu wangapi wataingia? Sawa? Mbili, watoto wangapi hawajapata matunda? Watoto wangapi hawajapata matunda? Maybe you are distributing the fruits and some people, some children didn't get the fruits, so you want to know their number. You will ask, watoto wangapi hawajapata matunda? Sawa? How many children have not got fruits? Tatu, samaki wangapi walivuliwa? Samaki wangapi walivuliwa? How many fish were fished? Huh? Were fished. How many fish were fished? Samaki wangapi walivuliwa? How many fish were fished? So this is how we use wangapi. Okay? Let's go to the second use of this ngapi, which implies which position. Which position? For here, again, just to emphasize, this wa is talking about this mua class. If it's another class, maybe the NN class, then you don't need to add anything here. Like nyumba ngapi, how many houses? Nyumba ngapi? Shilingi ngapi, how many shillings? When you go to ask what's the price, just say shilingi ngapi. It's how much? How many shillings? Shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Sawa? Matunda ni shilingi ngapi? The fruits are how much? Or how many shillings? Sawa? Ngapi. Okay, so we have this one which shows the position of something. Which position? The second use of this ngapi is when you want to know the position of someone, sawa, or something. Now here in this class, we'll just have to, the ngapi will just remain, but this wa will be separate. We will separate this wa with ngapi. So we have, wewe ni mtu wangapi kuingia darasani? Wewe ni mtu wangapi kuingia darasani? This question wants to know the person who is being asked his position to enter the class. In entering the class, maybe three people enter the class. The first one, the second one, the third one. So this question wants to know if this person was the first one, second one, third one, fourth one. Okay, that is asking, wewe ni mtu wangapi kuingia darasani? Sawa? How can you answer this? You can say, mimi ni mtu wa kwanza. I'm the first person. Mimi ni mtu wa kwanza kuingia darasani. I'm the first person to enter the class. Or mimi, if you are the second person, you say, mimi ni mtu wa pili. Mtu wa pili kuingia darasani. Sawa? Then, if you are the third person, mimi ni mtu wa tatu kuingia darasani. I'm the third person to enter the class. Mimi ni mtu wa tatu kuingia darasani. You see this wa, wa, wa here, it's separate from this kwanza, separate from pili, separate from tatu. When you say watatu, it means three people or three animals. Yes, watatu. But if it's wa tatu, wa tatu, the third position for this class, okay? Animate class, the third position, watatu. You need to understand that when you're giving the position of something, the Swahili numbers that changes is just the first one, the second one only. The other one just remains the same, okay? When you say the first person, in Swahili you don't say mimi ni mtu wa moja. I'm the first person. No, you don't say mimi ni mtu wa moja. You say mimi ni mtu wa kwanza Okay? Or mimi ni mtu wa mosi. Mosi is a synonym of kwanza. Sawa? Kwanza. But most people, they just use kwanza. Sawa? So you can see this mosi in the day, Jumamosi. I mean the first day, Jumamosi. The first day of the week, right? Jumamosi in Swahili. Mosi means kwanza. Pili means second. We don't say mbili, we say pili. Pili, second. Others like tatu, third, nne, tano, sita, saba, those ones will just remain the same. So here, mtu, I wrote mto. Mto is a river. Mto is a river. Mtu wa kwanza, the first person. Mtu wa pili, the second person. Mtu wa tatu, the third person. If it's the fourth person, I'll say mtu wa nne. Fifth, mtu wa tano. Sixth, mtu wa sita. Seventh, mtu wa saba. Eighth, mtu wa nane. Nine, mtu wa tisa. 10, mtu wa kumi. And remember that wa and kumi is separate. Just like I've written here, watatu, just wa and tatu are separate. They're not the same word. Sawa? Two separate words. Sawa? So this is all about this. Sawa. So what we need to go here is next we'll discuss this wapi. Wapi. Sawa? Wapi. Wapi. Sawa? Wapi means where. Where. Examples we have: unaenda wapi? Unaenda wapi? Where are you going? Unaenda wapi? In plural form will be mnaenda wapi? Where are you going? Where are you all going? Mnaenda wapi? Sawa? Nambari ya pili, daktari anatoka wapi? Daktari anatoka wapi? Where is the doctor from? Where is the doctor coming from? Sawa? Daktari anatoka wapi? In plural form, daktari will be madaktari. Madaktari wanatoka wapi? Where are the doctors from? Sawa? Madaktari wanatoka wapi? We can have more examples. Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Where is my phone? Simu yangu, my phone. Simu yangu iko wapi? Where is my phone? Simu zetu ziko wapi? So here, simu zetu means our phones. Where are our phones? Simu zetu ziko wapi? Nambari ya nne, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Where is my kid? Where is my child? Mtoto wangu yuko wapi? In plural form, we just say watoto wetu wako wapi? Where are our children? Watoto wetu wako wapi? Sawa? That's all for this lesson. Sawa? In the next lesson, we'll talk about the word gani. Gani. Sawa? Gani.